Free and fair, hata maagents wenyu wameona na kila mtu ameconfirm.
Huku msimu wa sherehe za mwisho wa mwaka ukikaribia, maafisa wa usalama kaunti ya Kirinyaga wametangaza kuweka mpango kabambe katika kuhakikishia wakazi usalama wao. Akizungumza baada ya kikao cha kutoa taarifa kuhusu usalama, kamanda wa polisi kaunti ya Kirinyaga Nelson Taliti amewahakikishia wakazi usalama, akitaja kushirikiana kwa maafisa wa huduma za polisi wa utawala na ile kitengo cha DCI katika kushika doria kwenye barabara na hata sehemu nyingine za makazi. Aidha, amewapongeza machifu, manaibu wao na hata wazee wa mitaa kwa kutoa taarifa kuhusu shughuli za utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu, hatua anayosema imefanikisha kuwanasa wahalifu hao. Aidha, wamehimiza wazazi kuwa makini kuwalinda wana wao dhidi ya pombe na mihadarati wakati huu wa likizo ndefu.
Tumeanza na kuhakikisha ya kwamba watu yetu watakuwa nje patrols, wakabe area yetu, hakuna mahali tutakosa watu yetu ya patrol. Tumekuwa na few instances hapa ya robbery, lakini tumefaulu. Tulikuwa na robbery moja ambaye watu waliiba lori ya mizigo ikiwa imebeba Colgate, bidhaa ya Colgate worth 5.4 million, na hii watu tulikamata watu 5 wakaenda kotini, na saa hii tunaendelea na kesi. Kwa hivyo tunataka kuwashua watu wa Kirinyaga ya kwamba security ya Kirinyaga iko alert, na ile tu information tena tuwashukuru ya kwamba information ile wanatupea inatusaidia, na tungependa waendelee kutupea hiyo information. Ningependa pia nichukue nafasi hii kuonya watu yetu wale wanabeba miraa wahakikishe ya kwamba wakati hii ya Christmas waende polepole, na yule atakuwa anaenda speed. Tuko na maofficers wetu kwa barabara wako na speed guns, watawakamata na kuwapeleka kotini.
Serikali ina mpango kabambe wa kujenga